Uhali gani mwanafamilia Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa unakumbuka kuhusiana na taarifa za Msigwa mara baada ya kuweza kuondoka kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na taarifa pia zilikuwa zinaonyesha ameweza kuhama chama hicho na kwenda moja kwa moja kwenye Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa zile taarifa pia zilikuwa zinaweza kuwapigilia msumari wa moto sana Chadema, na wakiwa wanaendelea kuzungumza na kuongea makubwa kadri siku ambavyo zimekuwa zikizidi kuendelea. Sasa Chadema pia wamekuwa sio wanyonge kwa kiasi kile ambacho wamekuwa wakiona hizi taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha moja kati ya mchungaji Msigwa akiwa anaendelea kuzungumza maneno mengi sana kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Sasa ngoja nikupatie moja kati ya taarifa ambazo zinaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii na zikionyesha ni kwa namna gani basi mchungaji Peter Msigwa amekuwa akiendelea kupigilia msumari wa moto na kuendelea kuwakataa wanachadema. Sasa yeye kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X ameandika hivi, na nukuu hapa kile ambacho amekiandika Peter Msigwa. Amesema, sasa kwa nini mtu unitukane? Mara mchungaji feki, ninaowachunga ndio wanajua kama mimi ni feki au la. Hoja ijibiwe kwa hoja, matusi hayatabadilisha kitu chochote. Watu mnahubiri demokrasia halafu hamtaki uhuru wangu wa kidemokrasia niutumie. Mnataka kunifungia kwenye chupa eh? Hiyo sio sawa kabisa. Halafu akacheka akaja kuonyesha moja kati ya comment ya moja kati ya mashabiki ambao pia walireply kila alichokuwa amekiandika mchungaji Peter Msigwa. Akasema, unasahau kuwa wengi tulikuwa tunakupenda kwa dhati kwa sababu ya umahiri wako katika siasa za mageuzi. Umekuwa disappointment kwa wengi baada ya kujiunga na CCM na kuacha mapambano katikati. Elewa watu wana vent tofauti na wewe. Kwa hiyo hayo ni maoni ya baadhi ya mtu ambaye alikuwa amemjibu mchungaji Msigwa kwa hiki ambacho alikuwa amekiandika. Sasa kuna watu pia kwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Mtu akasema uhuru wa kuhangaika na Mbowe kila siku, kuzungumzia sera za chama chako kipya. Mwingine anasema ni ngumu kutengeneza hoja na watu wa aina yako. Wakina Nchimbi, Makonda na kina Ally Hapi wana deserve, sio wewe. Iko hivi, wewe pia huna hoja, una chuki kwa watu waliokimbia kwa msingi huo, na wao hawawezi kuzipokea chuki zako kwa mkono wa kulia. Watanzania wanazijibu kwa namna yako unavyoona wewe ni sahihi. Mwingine anasema usivunjike moyo, pigania unachoona bora kwa ajili yako. Mwingine anasema Peter, hujui tofauti ya feki na original. Kama wewe ni mchungaji feki means kuna wachungaji original. Mbona hiyo sio tusi au unatumia kwa kuwa ni kweli? Mwingine anasema akili yako imekuwa ni ndogo sana. Mwingine anasema unapomuita Mbowe ni Nkurunziza sio matusi hayo. Mwingine anasema kimsingi maamuzi ya kwenda huku ulibugi, bora ungekuwa kimya, ijapo ni haki yako, yaani thamani yako imetoweka kabisa. Mwingine anasema mimi naona cha kusema watu wako wa zamani matusi, hutasikia tatizo ukisema tu kuongea wewe na Chadema. Unahisi nani atanyamaza chama chako kinapodhalilishwa na we Msigwa? Mwingine anasema hao wahuni unawachunga hawana akili wala. Hivi kweli uhubiriwe na mtu mwenye dipola, neno la Mungu litakuwaje? Kwa hiyo hayo ni maneno ya baadhi ya watu ambao walikuwa wanaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana kwamba amekuwa akitupiliwa msumari wa moto kuhusiana na namna ambavyo watu wengi pia wamekuwa wakiendelea kumkataa. Na ikumbukwe kila baada ya kuweza kupanda kwenye majukwaa ya Chama cha Mapinduzi CCM, Mchungaji Peter Msigwa amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiendelea kukisema sana chama cha Chadema kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea, na mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto kubwa sana ambayo imekuwa ikipelekea hususan kwenye baadhi ya watu ambao wamekuwa wakishindwa kuweza kumwelezea, na mwisho wa siku amekuwa akiendelea kumtupia lawama na kutupa madongo mazito kwa mchungaji Msigwa na namna ambavyo amekuwa akimzungumza Mbowe. Basi kila mmoja amekuwa akionekana kwamba akichangia kuweza kutupa lungu la moto kwelikweli kwa upande wa kwake mchungaji Peter Msigwa. Sasa hii imepelekea zaidi kila mmoja kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto kubwa sana kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea na ikionyesha kwamba hayupo mtu ambaye amefurahishwa na uhamaji wake kutokea sehemu moja Ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuelekea kwenye Chama cha Mapinduzi CCM. Wengine wanasema kwamba huenda ndio vile ambavyo alikuwa anataka kufanya kipindi kile ambacho alikuwa anaona yeye ni njia sahihi ya kuweza kufanya, kwa sababu kuna nyakati pia aliweza kuonekana ni mtu ambaye anahamahama vyama ovyo ovyo. Kwa hiyo watu wamekuwa wakiendelea kumpinga na kupiga vikari kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Moja kati ya kauli ya Mchungaji Peter Msigwa baada ya kuweza kuhama kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwenda kwenye chama cha CCM, alisema kwamba Chadema imekuwa ikiongozwa na mtu mmoja na mtu huyo huyo ndio ambaye anailani Chadema na kuifanya kama ni chama chake. Lakini pia mtu huyo huyo wa Chadema amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakionekana kwamba wanaifanya Chadema ikawa kama SACCOS, anachukua fedha kwenye Chadema anapeleka kwenye founder yake, yani Mbowe Foundation, kwa wakipeleka kule, baada hapo anazikopa, anaikopea chama. Kwa hiyo watu wamekuwa wakiendelea kumpinga kwa hoja hizo ambazo Mchungaji Peter Msigwa amekuwa akiendelea. Lakini pia amekuwa akionyesha ni kwa namna gani anataka kuweza kupigania kile ambacho anakitamani kuweza kukiona kadri siku ambavyo zimezidi kwenda. Yeye kama Mchungaji Peter Msigwa amekuwa akiweza kuhakikisha basi haya yote ambayo amekuwa akimkumba kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yanaweza kutamatika, lakini pia yanaweza kuisha, kwa sababu kumekuwa na changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikibukiwa ama zikiibuliwa na yeye pia. Moja kati ya kauli zingine ambazo zimeweza kuwaweka tatani Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni pamoja na kauli ya Mchungaji Msigwa kusema kwamba kuna fedha ambazo zipo kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambazo zimekuwa zikiingizwa kwenye nyakati tofauti tofauti. Kwa hiyo hiyo imepelekea pia kuweza kuona ni kwa namna gani basi anaweza kulipigia kelele. Na ikumbukwe hivi karibuni wakati makamu mwenyekiti wa chama hicho Tundu Antipas Lissu akifanya mahojiano kwenye moja kati ya media alisema kwamba kila ambacho anakizungumza Mchungaji Peter Msigwa kinapaswa kuweza kutolewa ufafanuzi kwa kupitia viongozi mbalimbali ambao wamekuwepo kwenye chama hicho, lakini pia anahitaji kuweza kuona wanaenda kwa document, yani kwa nyaraka ambazo zimekuwa zikionyesha je, ni kweli hiki ambacho anakizungumza Mchungaji Peter Msigwa ama ni la, ama ni bla bla za siasa. Na akasema kwamba mmoja kati ya watu ambao watakuwa ni maadui yake ni pamoja na Mchungaji Peter Msigwa, kwa sababu amekihama chama hicho na kupelekea kuona ni kwa namna gani basi atakuwa ni moja kati ya maadui zake namba moja ambao watakuwa wanasumbuka ama wanateseka kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Kwa hiyo hii imepelekea zaidi kila mmoja kuonekana kwamba anahitaji kuweza kuona basi haya matatizo na machungu ambayo yamekuwa yakiendelea yanafika tamati. Sasa hii inapelekea zaidi watu wengi kuona ni kwa namna gani basi kumekuwa na changamoto kubwa sana ama upinzani mkubwa sana ambao umekuwa ukiendelea kwa baadhi ya watu ambao wanatamani kuweza kuona basi haya yote pia yanafika tamati. Sasa hii inawachukua watu wengi kuona kuna haja kubwa ya kuweza kuhakikisha haya yote yanafika tamati, lakini pia licha ya kufika tamati yanaweza kuisha kwa haraka. Mimi naitwa Ezekiel Mtewere, Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Ya Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.